Amen.
Mlango ni moja, lakini kwa ajili ya kugusa hiyo mlango
We have got only one door, but in order to touch that door, you are supposed to have three types of keys.
kuwa na vifunguo vitatu, na katika hivi vifunguo vya tatu,
And in these three keys, the first key,
ya kwanza ama A B C, andika A B C.
A, write A, B, C.
A,
Key number A
utiifu ambaye ni obeisance,
is obedience.
utiifu.
Obedience.
B, imani.
Key number B is faith.
3,
Key number C is love.
upendo. Amen.
Amen.
Ni tatu.
There are three.
Ninaongea sasa kwanza mmoja ambaye ni utiifu.
I'm speaking now from number A, which is obedience.
Kila mtu anaotumia utiifu
Everybody who uses obedience
utii neno la Mungu.
obeys God's word.
Kila mtu anaotumia
Everybody who uses obedience,
utiifu utumia neno la Mungu.
he applies the word of God.
Kwa hiyo utiifu tunapoizungumza imechukua pia njia mingi.
Now, obedience, when we speak about, it has taken different ways and channels.
Kuna utiifu kwa wazazi, kuna utiifu kwa ndoa, kuna utiifu kwa kazi ya Mungu, kuna utiifu kwa viongozi, kuna utiifu kwa kumtumikia Bwana.
There is obedience to your parents, obedience in your marriage, obedience in God's work, obedience in your leadership, obedience in serving the Lord.
Kwa hiyo tunapotumia utiifu, hapo tuko ndani ya neno,
When we apply obedience, we are in the Word of God. Amen.
na neno ni Yesu Kristo.
And the Word is Jesus Christ.
Ukimkubali akikaa ndani mwako na wewe ukikaa ndani mwake, ndipo utiifu ni kifunguo.
When you accept Him and He dwells in you, and when you are in Him, that's when obedience will be a key.
Utaitumia kwa wakati wote, wakati ya vitukio, wakati ya jaribu na wakati ya mvita.
You'll apply it in every season. The season of incident, season of temptation, and season of battle.
Utazidi kuwa mtiifu kwa neno la Mungu.
You'll continue to be obedient to God's word. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Na utaona leo ninamaliza mapema kabisa.
And today we end a bit earlier.
Tusome katika kitabu cha Tito 2 1 hadi 5.
We are reading from the book of Tito, chapter 2, verse 1 to 5. Tito chapter 2, verse 1 to 5.
Utiifu. Utiifu aweze kuja kwa maisha
Obedience cannot come into our life when you are not taught, when you are not directed, when you are not told, when you are not rebuked.
usipofunzwa, usipoelekezwa, usipoambiwa, usipokemewa. Amen.
Amen.
Kwa sababu unatii kila ambacho umefunzwa, kila ambacho umeambiwa, kila ambacho umekatazwa,
Because you obey what you have been taught, what you have been told, and what you have been warned. Amen.
ndipo utatii.
That's when you'll obey.
Lakini ni neno la Mungu.
But it is God's word. Amen.
Simama kwa miguu.
Stand upon your feet to honor God's word.
Msomi atusomee.
We are reading from the book of Tito chapter 2 verse 1 to 5.
Tusome kwa jina la Yesu. Lakini wewe nena mambo yapasayo, mafundisho yenye uzima, kwa sababu utiifu ukua kwa mafunzo, yakuwe mafunzo yanayoleta uzima na ukweli.
But thou speakest things which become sound doctrine. Amen. Because obedience is through teaching. To be the teaching that brings life and truth.
Kuna watu wengine watanipiga mawe leo ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahimilivu,
There are people are going to stone me today that the aged men to be sober, grave, temperate, sound in faith,
wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika zaburi.
charity, sound in faith and charity, in patience.
Tatu.
3.
3. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo,
Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
And the aged women likewise to be the way in behavior becometh holiness,
wasiwe wasingiziaji,
wasiwe wasingiziaji,
not to be false accusers,
wasiwe Wenye kutumia mvinyo nyingi,
Wao watu wasitumie vilewi.
Not to be given much wine.
bali wafundishao mema,
Hawa watu inatakiwa pia wakuwa na mafunzo.
They are supposed also to be teachers of good things.
ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao,
Amen.
Inatakiwa hawa watu wa mama wapate kuwafunza wasichana wa dada jinsi ya kupenda waume zao, jinsi ya kupenda watoto wao,
These people are supposed to get to teach sisters the way to love their husbands, the way to love their children,
na kuwa wenye kiasi,
na wakuwe na kiasi,
kuwa safi,
to have self-control,
wakuwe wasafi,
kufanya kazi nyumbani mwao,
wafanya kazi nyumbani kwa si kwa watu kwao,
kuwa wema,
wakuwa waema kwao,
obedience to their own husbands.
kuwatii waume zao wenyewe,
watii waume zao. Unajua kuna watu wanajifanya wema kwa watu wengine, lakini kwao hawako wema.
There are people pretending to be good before other people, but in their houses, they are not good.
Lakini inatakiwa wakuwa wema kwanza kwao, wafanya kazi vizuri kwao, na watii waume zao.
But they are supposed to be good at their own first, to be keepers and to obey their husbands.
ili neno la Mungu lisitukanwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ili neno la Mungu lisitukanwe.
So as the word of God not to be blasphemed.
Kwa hiyo tusipofunzwa utiifu, hata ikuwaje, hauko katika neno.
When you are not taught obedience, even if it you are not in the word of God.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako wika.
Take your position and be seated, please.
Leo joto ni kali, natakiwa kwenda slow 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 slow.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inaomba
We are requested, a man of God who is Paul,
mtu wa Mungu ambaye ni Paulo, tungefuata sheria ya Musa, Paulo aengehubiri, Paulo aengefunzwa.
we could be following the law of Moses. Paul could not be preaching. He could not be taught.
Kwa sababu gani?
Why?
Paulo mwanzo wake ulikuwa mbaya.
His beginning was so evil.
Paulo hajue jinsi ya kulea mke.
Paul never knew how to bring up a wife.
Paulo hajue uchungu ya mtoto.
He never knew the pain of childbearing.
Lakini kwa ufunuo wa Mungu, Mungu akampa kitu ambacho akipewa na watu ili akuwe msaada kwa wingi.
But in the revelation of God, God gave him something which cannot be given by men, so as to be enhanced to many.
Na alipofika akamwambia Tito, kwa sababu aliona kosa kubwa iliyokuwa kwa wazee ambaye hawakukuwa na akili, walikuwa wajinga, hawakukuwa na imani, hawakukuwa na busara.
And when he reached, he told Titus, because he saw the bigger mistake which was in the elder men who are not wise. They were so full. They never had faith. They were not wise. They never listened.
Wanawake wamewaikalia, wanawake wanawachanganya.
Women dominated over them. Women were confusing them.
Ndipo akamwambia, ambie wazee wasinyamaze, wafunze hawa wazee, wafunze hivi vijana.
That's when he told them, tell old men never to be quiet. To teach these men, to teach the youths. Amen.
Lakini na twende pia.
But let us go also.
Akaona wasichana wanajipodoa.
He saw young ladies were making them,
Si wanajipodoa, hujui kujipodoa?
they were decorating themselves,
Kujipodoa, kukoreti si ni kutengeneza hivi, lakini kujipodoa, kujirembesha ni kumaanisha kujirembesha, kujipodoa si ni sawa sawa, makeup.
applying makeup.
Amen.
Amen.
Wadada walikuwa wanapenda sana urembo, lakini hawajue shughuli ya waume zao, hawajue shughuli ya watoto wao.
The sister likes to be beauty, but they never knew the issues of their husbands. They never knew the issues of their children.
Kuzaa wanazaa, lakini kulea, kuoleka wanaoleka, lakini kulea hawajui.
To have children they use, but to bring up, to be married they were faster, but to train up a child, they never knew.
Ndio kwa maana akasema, ambia wasichana,
That's why he told them, tell young ladies,
kanisa la Bwana, mahali ambapo pana maumivu sana ni kanisa.
the church of God, where there is pain so much, is in church.
Ujiulize swali kile ninachoongea,
Ask yourself a question what I'm saying.
kwa nini we umeokoka, una bidii, we ni mzuri sana, lakini mume wako anakusumbua?
Why? You are saved, you are focused, you are so good, but your husband disturbs you.
Unajiuliza kwamba ningejuaka
You ask yourself, if I knew
Angalia mwanaume, wewe ni mwaminifu, umejitolea, unajiheshimia, lakini angalia mama ambaye uko naye, unasema Mungu abadilishe hata.
Look at your husband. You are so faithful. You have been sacrificing. You honor yourself. But look at the woman who you have. You say God to change.
Ninakupa jibu leo.
I'm giving you an answer today.
Amen.
Amen.
Ninakupa jibu leo.
I'm giving you an answer today.
Kinachosababisha hivi vitu vikuje na vikupate, kwa sababu wewe ni heri,
Whatever causes these things to come and to get to you, because you are
wewe ni heri, wewe ni mubarikiwa, wewe ni mlango.
blessed. You are the door.
Halo, wewe ni daraja.
Amen. You are a bridge.
Kwa hiyo Paulo alikuwa na kusudi ya kumwambia Tito na wasichana wasilewe,
Paul had a purpose to tell Titus and the women never to take wine.
kwa sababu wasichana wakilewa,
Because when women are taking wine or are drunkard,
tamaa ya mwili iko, tamaa ya vitu iko, kunaisha.
there is a lust of flesh, the lust of things.
Mwanamke anashindwa sehemu yake ya kuitwa mama.
A woman is unable to perform his portion, to be called a mother when you are drunkard.
Ukilewa, hata ukikuwa na pesa je, hauna heshima.
Even if you are so wealthy, you cannot be honored.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sikiliza swali yangu.
Listen to my question.
Jinsi gani uliojipata
In which way you find yourself
katika hiyo ndoa?
in that marriage?
Jinsi gani uliojipata kwa hiyo kazi?
In which way did you find yourself in that job?
Jinsi gani ulivyoingia kwa hiyo masomo?
In which way did you enter in that education?
Okay, wakati naongea Kiswahili ya kujipata haieleweki vizuri.
When I say finding yourself, those who are you, they are the ones who understand me.
Wale wameshanizoea ndio wanaelewa, lakini ninaweza kusema kwa njia mzuri, jinsi gani uliingia.
But I can say in a good way. In which way did you enter?
Hiyo siko sawa. Jinsi gani uliingia katika hiyo ndoa?
In which way did you enter in that marriage?
Uliingia kwa njia inompendeza Mungu ama la?
You entered in the way that pleases the Lord or not?
Amen.
Amen.
Kwa sababu ile ndoa imeleta shida.
Because the marriage has brought issues, go back.
Rudi nyuma. Jinsi gani ulivyoingia katika ile ndoa?
In which way you entered in that marriage?
Ulikuwa mtiifu kulingana neno, kwa sababu neno ni sheria.
You were obedient according to the word, because the word is a law.
Ijapo ulifanya kwa kutokujua, conscience itakuhukumu.
If you did unknowingly, conscience will condemn you.
Halo?
Hello.
Nadhani mtu hajanielewa vizuri eh? Tuangalie nuru.
Let us look upon the light.
Baada Musa kuchukua sheria,
After Moses taking the law, it means that these people,
ni kumaanisha hawa watu baada ya Musa kutoa wana Israeli Misri, waliokufa hakukuwa sheria.
after Moses removing the children of Israel from Egypt, those who died, there was no law.
Eh? Hakukuwa sheria.
There was no law.
Lakini wakati ya hukumu, ni nini kitawahukumu?
But the time of judgment, what can judge them?
Si sheria, dhamiri.
Not the law. It's their conscience.
Kwa sababu Kaini alipoua, ni nini kilimwambia akimbie?
Because Cain, when he killed his brother, what told him to run away?
Dhamiri.
The conscience.
Hata wewe ulipokuwa bado huko Misri, dhamiri yako inakuhukumu.
You also, when you are still in Egypt, your conscience was condemning you.
Baada ya kuingia Misri, kuingia Misri,
Still after entering Canaan, entering Egypt, getting out of Egypt, Moses is supposed to bring the law.
kutoka Misri, inatakiwa Musa akuletee sheria, na ukivunja sheria hukumu.
And when you break the law, you'll be judged.
Kwa hiyo kinachotuhukumu itakuwa ni nini?
Whatever judges us, what will it be?
Kutokutii neno la Mungu ambaye ni sheria.
Disobedience to the word of God, which is the law.
Sasa wakati ya Yesu
Now the time of Jesus Christ,
imekuwa ni neema, na neema haiko bure.
it is by grace. Grace is not in vain.
Neema ina sheria.
Grace has the law in it.
Halo, halo.
Law.
Sheria ya neema ni mafunzo ambayo Roho Mtakatifu atakukumbusha.
The law of grace is the teaching which the Holy Spirit will remind you.
Mimi nimeshaokoka, inatakiwa nitii.
Amen. I'm already saved. I'm supposed to obey.
Amen.
Amen.
Jinsi gani ulivyoingia kwa hiyo ndoa, jinsi gani ulivyoingia kwa hiyo kazi, jinsi gani unavyosoma, nani anakulipia fare, jinsi gani ulivyozaa wale watoto umewazaa kwa njia gani?
In which way you entered in that marriage, in which way did you enter in that job, in which way you are learning, who is paying your fees, in which way you delivered those children, in which way did you deliver them?
Kabisa ni watoto, tunakuona na watoto.
They are children, yes. We are seeing that you have children.
Kuna mtu mmoja ambaye ni wa kanisa ya hiyo mpande huyu, hatuko nao imani moja.
There is one person who is in the church of the other side. We are not of one faith.
Sikilize vile alivyonielezea.
Listen to the way he told me.
Aliniambia, pastor, nilikuwa Mkristo
He told me, Pastor, I used to be a Christian and I used to be an intercessor.
na nilikuwa mwombezi, nilikuwa mwimbaji.
I used to be a worshiper.
Alikuwa namba 1 ya waimbaji kwa hiyo kanisa.
He was number one worshiper in that church.
Sasa kanisa ni yetu ya kusema wataleta pastor kwa hii kijiji, kwa hiyo kanisa fulani watamleta.
Now, the church is the one who say they'll bring pastor from this village in a certain church.
Kanisa iko, yeye akuje endeleshe.
They bring a pastor. The church is there for the pastor to come to continue.
Msiku tena inakuja wabadilishe mwingine.
When the time comes, to change the other pastor.
Sasa pastor alipokuja, huyu dada, yule pastor ndio mume wake wa kwanza,
Now when pastor came, the sister, that pastor was the first husband.
manake ndio alimharibu
It means he's the one who broke her virginity and pregnanted her.
na akampa mimba. Sasa huyu dada akajifungua
Now the sister delivered the child, twins, and he found with another husband, and the husband was financially stable and never had a children.
mapacha na akapatana na mume mwingine, na ule mume ana kipato na azaa, lakini akamwambia hao watoto ni wangu.
But he told her, these children are mine.
Wakaenda kwao, akaambia wa kwao, hao watoto ni wangu.
They went to his family and told his family, these are my children.
Akaandika wote kwa majina yake.
And he wrote all in his name.
Hello.
Hello?
Lakini wazazi wa mume walijua, kwa sababu kilichompata mume kilianzia utotoni.
But the parents to them, they knew. Because what found got the pastor is from childhood.
Walipoenda kutibiwa wakasema hatazaa.
When they went to be treated, he cannot bear children. He is infertile.
Amen.
Amen.
Hatazaa. Lakini amejipata.
Infertile. But he's found himself.
Huyu dada ako kanisa hiyo jini hiyo, lakini amekuja na hiyo shida, anataka akiri.
The sister was in that church, that religion, but she has come with that problem. She wants to confess.
Na ile ndoa imeisha.
And the marriage has ended.
Leo amezunguka, akaenda akapatana na mwalimu wa mtoto wake.
Today, she has been going round. She went and found that another teacher.
Nyinyi ambayo niende kuombea mtoto wangu kwa mwalimu. Mwalimu mnaanza kupeana namba na mwalimu, na mnaanza kushindikizana na mwalimu.
The teacher, you exchange number with your teacher, and you start escorting your teacher, the teacher to your child.
Kisha akamwacha, akaenda tena, akaacha.
Then, he left, he went.
Leo ametoka kuwa Mkristo, ameingia.
Today, not a Christian, yes, she has entered.
Hata vile ako hapo anasali mara 5 kwa siku, lakini aliposikia alikuja.
And the way she is there, she's praying for 3 times a day, but when she heard, she came here.
Sikiliza siri kubwa.
Listen to the bigger secret.
Kinachomhukumu ni nini?
What is condemning her?
Zamiri.
Her conscience.
Zamiri inatembea pamoja na Mungu.
Her conscience walks together with the Lord.
Umejipodoa tu, umejilembesha tu, umepata watu kabisa, lakini zamiri yako na moyo wako Mungu anajua.
You are smart. You have applied makeup. You have found people, but your conscience and your heart, God knows. Amen.
Kwa maana Mungu
That's why God
alizungumza na Paulo ya kwamba sitaki hao watu wahangaike, ninataka wakuwa katika ukweli, kwa sababu ndoa imeleta shida.
spoke with Paul that I don't want these people to suffer. I want them to be in the truth. Because marriage has brought an issue.
Halo, chapia Yesu makofi mazuri.
Hello? Clap to Jesus, clap to Jesus, mighty clap to Jesus.
Jinsi gani ulijipata kwa huduma?
In which way did you find yourself in a ministry?
Yeye alikuwa ni mhuduma
He used to be a minister,
na pastor akaenda, hajajua kwamba aliendaka wapi, ili amwambie kwamba wakati ndio pastor njoo alimfunza mambo yote, na yeye akabaki mwile kariti ako tu kwa ule pastor tu, ule pastor mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu.
and pastor, he doesn't know where the pastor is. To tell her the moment the pastor taught her everything, she remained to that pastor, man of God, man of God, man of God.
Na mtu wa Mungu alipobadilishwa na ile wakati hakukuwa simu,
And when the man of God was transferred, and that season we never had phones, the history remained.
history kabaki. Sasa ana watoto.
Now she has children.
Hivi ninakuambia usiku amenitumia message, ameniambia kwamba mtoto wake mmoja ako university anajidunga dawa kufa.
The way I'm telling you, she texted me. One of the twins is in the university, wants to kill himself.
Pastor Nyombe.
She was in need of prayer.
Watu wa Mungu, zamiri ikurudishe.
People of God, conscience to take you.
Jinsi gani ulijipata kwa hiyo hali?
In which way you find yourself in that condition.
Usiforce, muulize Mungu.
Don't force things. Ask the Lord.
Halo.
Hello?
Ya, tutapatana tu vizuri. Kila mtu ambaye, hapo ndipo ninakupa jibu, eh?
That's when I'm giving an answer.
Kila mtu ambaye afati sheria ili atii neno la Mungu, yule mtu atajipata ametupwa nje na ameweka kwa moto.
Everybody never follows the law so as to obey God's word, that person will find himself has been thrown out and has been placed in fire.
Ndio kwa maana tuko kanisani, lakini yale tunaopitia,
That's why we are in church. But what we are facing,
kwa sababu tumejipata mahali, tumejipata mahali na dhamiri yetu inaongea.
because we find ourselves in a place, we are finding ourselves in a place, and our conscience is speaking. Amen.
Halo, tunafanya huduma, lakini dhamiri yako inaongea
Hello. We are doing the ministry, yes, but our conscience is condemning us.
kabisa. Unajenga, unalipwa mshahara mzuri, jinsi gani uliingia?
You are paid a good salary. In which way did you enter in that job?
Halo, kabisa, si tunakutamani, eh?
Hello. We desire the way we see you.
Huyu dada kibanda yake inaendelea sana.
She's progressing well, business-wise.
Wewe huko kama huyu dada alianza hapa,
You are not like the other sister. She started here.
alianza hapa na watermelon, leo anakuwa na grocery.
She started here with selling watermelon. Today she is owning a grocery.
Sasa wewe
So you,
acha ule dada haujui.
leave it. The sister, you don't know.
Wewe mwanaume au nitendee kama nani anavyotendea mke wake, mimi vile niko na wewe hivi, haujui yule mwanaume anavipata kwa njia gani.
You don't do like the others that do their wives. The way I'm together with you, you don't know that man, he received from which way.
Watu wa Mungu, sikiliza vile miandiko inavyosema.
People of God, listen to the way the scripture says.
Tusome katika kitabu cha Mathayo 22:8 hadi 14
We are reading from the book of Matthew 22, 8 to 12.
ili unyelewe vizuri.
For you to understand me well, we'll find us, all of us, in one house, but the others, they don't obey the law of the calling.
Tutajipata wote katika nyumba moja, lakini kuna wengine hawatii sheria ya mwito kabisa. Tunaweza kujipata, lakini sheria ya mwito,
We can find ourselves, but the law of the calling.
umevua nini ili kujipata mali ulipo?
What are you wearing to find yourself where you are?
Ulivua nini?
What did you wear?
Aha. Mathayo 22:8 hadi 14.
Matthew 22, 8 to 14.
Fanya haraka na karibu nimalize.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango 22 mstari ndogo wa 8 hadi 14. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Kuna wale waliotayarishwa lakini hawakukuja.
There are those who are prepared, but they never came.
Kwa sababu gani? Walikuwa busy.
Why? They were busy.
Kila mtu busy.
Walikuwa wameshikika.
Huduma imekupa, umekuwa busy.
The ministry has given you. You are busy.
Lakini mwenye karamu, mwenye maono akasema pana, nyinyi watumishi wangu, endeni mukatafute watu wazuri na wabaya.
But the owner of the business say no. You servants, go and collect people who are good and evil. Amen.
Halo, ni kumaanisha kwamba kuna makutano tunaokutana na wazuri na wabaya.
Hello? It means that there are meetings that we meet with those who are good and those who are evil.
Aha.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni.
Harusi ikajaa na nini?
Wageni.
Na wageni.
The wedding was furnished with guests, Who are evil and those who are good.
Wazuri na wabaya. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is somebody understanding me?
Sisi ndio wale tuko harusi.
We are the one who are in the wedding.
Tumecheza katika harusi.
We have been dancing.
Leo ibada hapa tumeruka, tumeomba, tumecheza, lakini
We have been jumping in the service. We have prayed. We have danced. But
hatukuwote sawa.
we are not all in one condition.
Mwenye harusi, mwenye kazi, mwenye mwaliko atatembea ili aangalie kuna wale ambao hawakufuata sheria, kanuni ya kuingia harusini.
The bridegroom, the owner, they will walk around so as to see there are people who never follow the law, the principle of entering in the wedding ceremony. You have found yourself in that place.
Umejipata hapo aje?
In which way?
Umeingia hapo aje?
How did you enter?
Nani aliyokuita?
Who invited you?
Nani aliyokuingisha?
Who made you to enter?
Ulifuata sheria, ulitii sheria ili ujipate mahali ulipo.
Did you follow the law or not? Did you obey it or not? For you to find yourself where you are?
Amen.
Amen.
Ondoa kwanza machungu, ondoa vidonda, jiangalie tu uliingia hapo aje.
Take away bitterness. Remove wounds. Examine yourself. You entered in which way?
Kama wewe haukufuata sheria ni kwa sababu wewe ni mlango, haukufuata sheria, ndiyo matokeo.
Or if you never followed the law, it is because you are the door. You never followed the law. That is the result.
Lakini mlango nitakupa leo ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo,
But the door I'm giving you today is Jesus Christ. It's Jesus Christ.
Amen.
ni Yesu Kristo.
It's Jesus Christ.
Ukitumia hivi vifunguo vitatu utaingia kwa amani yako, utaingia kwa baraka zako.
When you apply these three keys, you'll enter in your peace. You'll enter in your blessing.
Heri umtii Yesu kuliko kutii watu.
It's better you obey Jesus Christ more than obeying people.
Endelea.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake,
Ninatakiwa hata mumeingia, sherehe iko tayari, lakini hatuwezi kusherekea ijapo hatujaangalia.
Even if you enter, there is a celebration. It's ready, but you cannot celebrate if you have not examined yourself.
Watu wa Mungu, jehanamu iko, sikudanganya.
People of God, there is hell. I'm not lying to you.
Furahia, furahia, kuwa mjanja, kuwa mwizi, kuwa mongo, kuwa mchawi, kuwa malaya, kuwa mlevi, lakini elewa miaka yako imepimwa.
Be happy. Be happy. Be smart. Be a thief. Be a liar. Be a wizard. Be a prostitute. Be drunkard. But understand your age has been set.
Mwenye harusi anapokuja atachagua kabisa.
The owner of the feast, when he comes, will choose.
Wingi tumejipata, lakini umetii sheria ya kuwa harusini.
Truly many have found ourselves, but did you obey the law of being in the wedding?
lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Inatakiwa kuvaa mavazi ya mwaliko.
You are supposed to wear the garments of the wedding.
Ulize jirani wako, unavaa nini?
Ask your neighbor, what are you wearing?
Umevaa nini?
What are you wearing?
Ukweli, utiifu, unyenyekevu, uaminifu, utakatifu.
Are you wearing the truth, obedience, humbleness, faithfulness, holiness?
Tunapokuona hivi umevaa vile waimbaji wamevaa white.
When we see you, are you wearing the way the worshippers are wearing white?
Hii white inaonyesha utukufu.
White symbolizes glory.
Wanavaa hii golden.
They are wearing
Hii golden inaonyesha ufunuo.
golden symbolizes revelation.
Kwa hiyo hao watu wanatembea katika ufunuo kwa utukufu wa Bwana, lakini Mungu anapokuangalia anakuona umevaa mavazi gani.
Now these people, they walking revelation in the glory of God. But when God examines you, He sees you, which garments are you wearing?
Pastor Dudu amevaa tai, anahubiri, amevaa suti, watu wakiona watamsalimia, habari mchungaji.
Pastor Dudu is wearing a tie, preaching, is wearing a suit. When people see him, they'll greet him. How are you, servant of God?
Lakini Mungu akikuangalia,
But when God examines you, amen.
amen, Mungu akikuangalia mavazi umevaa itampendeza?
When God examines you, the clothes you are wearing, will it please the Lord or not? Amen.
Hello,
Hello.
hello,
Hello.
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 Inatakiwa sasa, endelee, endelee, umalizia.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu?
Akamwambia huyu mtu, rafiki yangu, wewe uliingia hapa je?
How did you enter?
Mtu wa Mungu, jiulize hapo ulipofikaje?
Ask yourself where you have reached. How did you reach?
Hiyo ndoa ulifikaje?
How did you get to that marriage?
Una siri ya ule mtoto unaye, wale watoto una siri.
You have the secret of the daughter you have. The children, you have the secret.
Wawili ni waume wako, aka kingine kakatikati aka.
Two of your husband, the other one, you know, the moment you travel.
Unajua wakati ulisafiri.
Ndio kwa maana kamekuja kichwa iko tofauti na vichwa vingine.
That's why the head is different from other heads.
Ndio kwa maana kamekuja na tabia tofauti.
That's why he's having a character.
Hao ni wapole, lakini kwa kamekuja na ujanja ujanja, kwa sababu wewe ulikuwa mjanja.
This one are polite, but the other one is so cunning. Because you used to be cunning.
Kamekuja kamwizi kangivi.
It's a thief.
Hawa wengine wakiona pesa wameona sumu, lakini kwa kakiona pesa kanaiba.
The others, when he see money, they see poison. But when he sees money, he steals the money.
Unajua kabisa baba nani anajua ya kwamba nina watoto watatu, ananunua vitu vitatu, lakini wewe unajua huyu mwingine huyo si wake.
You know. The father knows that I have three children. He buy three things. But you know, the other one, not his child.
Zamiri yako inaongea na zamiri yako iko connected na Mungu.
Your conscience is speaking, and your conscience is connected to God. Amen.
Hata ukiomba kwa ndimi, Mungu akiangalia haujafuata sheria, haujatii neno.
Even if you pray in tongues, when God examines, you have not followed the law. You have not obeyed the word.
Kama umetii neno leo, Mungu anakuhitaji.
If you obey the word today, God is in need of you.
Leo Mungu anakuhitaji.
Today, God is in need of you.
Leo Mungu anakuhitaji.
Today, God is in need of you.
Amua mlango moja ambayo ni Yesu Kristo.
Decide to one door, which is Jesus Christ.
Kwake kuna amani, kwake kuna furaha, kwake kuna ushindi, kwake kuna kipaji.
To him is peace, to him there is joy, to him there is victory, to his gifts and talents. Amen.
Aha.
Rafiki, uliingiaje humu na wewe huna vazi la harusi?
Aha. Aha.
Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni miguu na mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Kuna vitu vitano Mungu akinisaidia, si kama kwa wiki tutaviongelea, ambavyo mtu asiyekuwa na utiifu kwa kuingia kumtumikia Bwana ambavyo atapitia.
There are five things when God will help me in through the weeks, I don't know if you can speak about which a man will not obedient in entering in serving the Lord, which will face.
Wakati aliingia alikuwa huru, lakini alipotoka alikuwa mfungwa.
When he entered, he was free. But when he got out, he was a prisoner.
Na njia aliyoingia ilikuwa moja, hakukuwa prison, alikuwa amefungiwa.
And the way he entered was one way. He was a slave binded.
Alikuwa amefungwa miguu na mikono.
He was binded, his legs and hands.
Sasa walipoingia alikuwa free.
Now he entered, he was a free man.
Ndio kwa maana kuna watu wakati alipokuwa amtumikie Bwana vitu viko sawa.
That's why there are people, when he was not serving the Lord, things were okay.
Ulipoanza kumtumikia Bwana, aya, speed inarudi, vitu vinarudi.
When he started serving the Lord, you slow down.
Ulijipataje?
How did you find yourself?
Ulifuata sheria?
Did you follow the law or not?
Ninataka kuwa mhubiri kama Pastor Dudu, kwa sababu siwezi kuikaa chini ya mtu miaka hii yote, sisitaki na yeye.
I want to be a preacher because I cannot sit down for all these years. I don't want.
Unaona vile anaongeaka huyu mzee ana hekima, huyu mzee yeye anajiona nienda na mimi.
And you see the way he speaks? This man is not wise.
Mungu aliniongelesha kwa ndoto.
I'll also go. God spoke to me through dream.
Wewe unajua sauti ya Mungu, na Mungu anasema kuwa mtiifu kwanza na kiongozi, ijapo haujatii kiongozi wako, jinsi gani Mungu atakuongelesha?
Do you know the voice of God? And God says, be obedient first to your leadership. If you have not obeyed the leadership, in which way God can speak to you?
Amen.
Amen.
Alipofungwa huyu mtu akatupa nje ili alipate gizani, si giza tu, si giza tu, moto itakuwa, si moto tu, kusaga meno, si kusaga meno tu, na kulialia.
When this man was thrown outside so as to find himself in darkness, not only darkness, not only darkness, fire will be, not fire, there will be gnashing of teeth and crying.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninajitambua leo, ninajitambua leo, hapa nilipoingia nilifuata utiifu ya sheria.
Raise up your hand and say, Lord Jesus, I've come to know myself today. I recognize myself today. Where I have entered, I followed obedience and the law.
Amen.
Waimbaji kweli mumekanyaga hapa madhabahuni.
Worshippers, truly, you have been stepping in this altar.
Amen.
Amen.
Mahali hapa ninamwaga vichozi sana.
I do shed tears here.
Amen.
Amen.
Kabisa. Mahali ambapo sipende mchezo, siweke umama, ni hapa, kwa sababu ni gharama ninatoa.
Where I don't want jokes, I don't play because it is a price that I'm paying.
Si huduma ya kusema kwamba umepata hii nyumba imeweka na vyombo, Wamekubeba tu kuja ufanye kuwa pastor, umekaa hivi kuwa pastor, ni kanisa letu.
Not the ministry to say that you have found this house Full of instruments. They have carried you and told you, come, come, come to be a pastor, be a pastor. It is our church.
Miaka 3 2 wakutume mahali pengine.
5, 3 years or 2 to be transferred to somewhere.
Hapana, hii imeanza na machozi bila kitu chochote huko.
No. This one, it started with tears, with nothing inside.
Kile ninachojua nilichokuwa naongea nacho, ya kwanza ni mchwa, ya pili ni meza hii, ya tatu ni madhabahu haya.
What I know is what was speaking. The first one was, the second one is the third one is the altar.
Hakuna kiketi.
There was no chair.
Amen.
Amen.
Lakini machozi na maombi na kufuata sheria ya Mungu, ndio kwa maana tumefika mahali tumefika.
But tears, prayers, following the law of God. That's why we have reached where we have reached.
Kwa hiyo vile mnavyosimama mahali hapa, jiulize swali, kweli nimeingia hapa je?
Now, the way you are standing here, ask yourself a question. Truly, have I entered? In which way did I enter here?
Ule mzee akikuja sasa hivi, anaposhuka sasa hivi, nitatupwa mwenye kufunga ama nitafurahia katika harusi?
When this man comes, when he comes now, will I be thrown to be binded, or I'll be happy in the wedding ceremony?
Si vema uingie harusini utoke na harufu, lakini ingia harusini uishe utamu wa harusi, uishe utamu wa harusi.
Not good to enter in a wedding, to get out with a smell, but enter in a wedding to feel the goodness of that to feel the goodness of the celebration.
Ndani ya Yesu mna amani, ndani ya Yesu mna raha.
In Jesus Christ there is peace. In Jesus there is joy.
Jiulize, niliingiaje?
Ask yourself, in which way did I enter?
Mimi ni mwombezi, wewe unacheza na maombi.
I'm an intercessor. You are joking with prayer.
Mwache michezo, mwache michezo.
Don't joke.
Maombi, maombi ni vita.
Prayer. Prayer is battle.
Anayoomba vita vinamkumba, kwa sababu unaenda kuchokoza nyuki.
Whoever prays, battle comes in his way. You are going to.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Love to Jesus.
Acha nipite hiyo, acha nipite hiyo. Sikiliza sasa.
Listen now.
Utiifu unayofanya mtu
Obedience that makes a person
ili afike kubarikiwa katika maisha yake ni mtu anaotii.
so as to reach to be blessed through his life is somebody who obeys first thing, the parents.
Jambo la kwanza, wazazi. Nadhani ni mjumbe kama huu nilihubiri jana.
It's a message like this I preached yesterday.
Acha nikwambie mtu wa Mungu, wazazi wako ni Mungu unayoona.
Let me tell you, people of God, your parents are God whom you are seeing.
Usizoeane na wazazi, msijibishane na wazazi.
Don't be used to your parents. Don't exchange words with your parents.
Usikubali mzazi wako akuwe na kinyongo kwa moyo kwa ajili ya maisha yako.
Don't accept your parents to be angry with you because of your life.
Utalia,
You'll cry the rest of your life.
sikudanganya.
I'm not lying.
Wazazi, wazazi, wazazi wana kipande kubwa kwa maisha yetu.
Parents, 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 they have a bigger portion in our life.
Vile ulivyo pale, kuna misingi ya baba yako, kuna misingi ya mama yako iko ndani mwako.
The way you are, their foundation of your father, foundation of your mother, which is inside you.
Kuna tabia ingine uko nayo kama ya baba, kuna ingine uko nayo kama ya mama.
There is a certain character you have from your father, certain character from your mother.
Amen.
Amen.
Kijana wangu aliniuliza jana tulipokuja hapa, kijana wangu wa nne anamaliza
My boy asked me yesterday, when we came here, fourth born,
mwaka huu.
who is finishing this year.
Sikiliza, yeye ameniuliza swali,
Listen. He asked me a question.
Papa,
Papa,
niambie siri
tell me now the secret that you applied
uliotumia ili kushinda vita vilivyokufuata na kukufanya ukuwe baba yetu kwa yote tunaotegemea kwako.
so as to overcome battle that was following you and to make you to be our father for all that we depend upon you.
Haujatutuma kwa mtu mwingine, ni wewe tu.
You have never sent us to somebody else. It's you alone.
Niambie ili na mimi nikuwe kama wewe.
Now tell me, for me also to be like you.
Nilishinda kumuuliza Yesu kumjibu, nilimwambia nitakujibu.
I was unable to answer that question. I told him that I'll answer you later.
Amen.
Amen.
Nilipomwambia nilikuwa matanga, nilikuwa naongea naye pale.
When I told him that I was in the funeral, I was speaking with him outside.
Sasa akaniambia, papa, kuna kanisa nilialikwa, nimeenda.
He told me, Papa, there is a church which I was invited. I went there.
Nilipofika nabii akanitolea unabii, na direct katika hiyo kanisa nimeshakuwa mkalimani kama yeye, nimeshakuwa mkalimani ya yule mchungaji, na yeye ndio anasoma kama ule anasoma, na yeye ni mkalimani.
When I reached, the prophet prophesied to me, and in that church, I'm now become an interpreter like me. He is an interpreter like me to that pastor, and is the one reading the Bible, and is an interpreter at the same time. Amen.
Na unabii uliomtolea ya kwamba nyota inokuwa mwa baba yako na wao hawajanijua, ndio iko ndani mwako.
And the prophecy that was given to him, That star that is in your father, and they don't know me, that is inside you.
Utakuwa mhubiri, utatembea mataifa, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi.
You'll be a preacher. You'll walk to different nations. You'll do this. You'll do this. You'll do this.
Vyote wamemtajia ndivyo maisha ninayo.
All that they mentioned to him is our life that I have.
Na yule mtoto ni jina langu.
Amen. And that child is my name.
Amen. Ni jina langu.
Amen. Amen.
Sasa usiku nilienda kufikiria ya kwamba hii swali si ya kujibu haraka, kwa sababu hawa ni wasomi.
Now, during the night, I went to think about it, that this question, not to answer fast, because these are learned people.
Amen. Ni wasomi.
Amen. They are learned people.
Mama, baba, watoto tunaozaa sasa hivi, usikuwe na ujinga ujinga, kuwa na akili, kwa sababu wanaweza kukuuliza maswali, unatoka mtoto.
The mother, their father, the children that we are delivering now, don't be foolish to them. Be wise when dealing with them, because they can ask you questions. You become like a child to them.
Hello?
Hello?
Unatoka mtoto. Sasa nilipofikiria usiku, nikampigia, akaniambia, papa, nimerudi kwa ajili ya swali langu.
Now, when I was thinking which answer to give, I called him again. I told him, Papa, I'm back because of my question.
Nikamwambia kaka yake, maliza university, ninakuahidi kabla we kumalizia ninakufungulia garage.
I told the brother, finish your education. I'm promising before finishing, I'll open a garage for you.
Garage ya.
A garage.
Kwa ajili ujue nitaanza kukununulia chombo moja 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 moja, vyote utaniandikia.
In order for you to know, I'll start buying one, one, two from the one that you write down.
Ukimaliza na unafungua kazi yako, unaenda na maisha yako.
When you finish, then you open your own job, you'll continue with your life.
Sasa nilipoanza kuongea na kijana, sikuongea na vyote, nilimwambia njia moja niliyoweza maisha na kuweza mvita kumtumikia Mungu.
Amen. When I started speaking with my boy, I never spoke everything. I told him one way that made me to be able in life and to be able in battle is only serving the Lord. Amen.
Akaniuliza, papa, unasema?
He asked me, Papa, what have you said?
Nikamwambia njia moja kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu.
I told him one way, believing in God and serving Him.
Kwa hiyo niko nazungumza na wewe.
Amen. I'm speaking to you.
Mchana yote nilikuwa kwa mazishi, nimerudi, niko kanisani.
All the day I was in the funeral. I'm back. I'm in the church. Amen.
Mtoto wangu alifurahia sana.
He was so happy. He was so happy.
Sikiliza mtu wa Mungu, kwa ajili kuweza maisha, tamani sana kwa maisha yako, sehemu ya wazazi ikue.
Listen, man of God. In order to be able in life, desire in your life the portion of your parent to be.
Kama wazazi wako hauko nao vizuri, baada ya ibada hii nyenyekea.
If your parents, you are not in good condition, after this service, humble yourself.
Wewe ni mdogo, nyenyekea, pea wazazi nafasi, kwa sababu ni Mungu.
You are so little. Humble yourself. Give a place to your parents because they are God.
Ondoa kiburi, nyenyekea juu ya wazazi wako, hata kama walikukosea, waombe msamaha.
Take away pride. Humble before your parents. Even if they may.
Halo, Bwana Yesu apewe sifa.
Hello.
Waombe msamaha.
Praise God. Ask forgiveness from your parents.
Sehemu katika maisha yetu, picha ya wazazi, tabia ya wazazi iko ndani mwetu.
It is a portion in our life. The picture of our parents, the character of our parents is inside us.
Namba 2, kuna wazazi wa kiroho.
Point number 2. There are spiritual parents.
Wazazi wa kiroho, vile uko hapa, misingi ninayokupa inachukua sehemu kubwa ya maisha yako.
Spiritual parents. The way you are here, the foundation I'm giving to you, it will take a bigger portion in your life.
Mafunzo ninayokupa ndiyo yatakufanya wewe ukue.
The teaching I'm giving to you is the one that will make you to be. Amen.
Ukiyapuuza,
When you ignore
ulimwengu wa roho wanakupata kwa sababu hauna na kipande ya baba wa kiroho.
the spiritual realm, they'll get you because you don't have a portion of your spiritual parent, spiritual father.
Kwa ajili kunyelewa,
In order to understand what I'm telling you, now look, there are two people,
angalia, kuna watu wawili, Samson
Samson,
kuwa na nguvu ilikuwa kwa sheria, utiifu ambaye mzazi wake aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanamke usilewi.
to be strong was through the law, obedience with his parent, which he had, because a woman, don't be drunkard, don't take wine.
Amen. Si tumesoma na nyinyi wakati Mungu malaika alimshukia, alimwambia yule mtoto unayozaa ni mnaziri kwa ajili wewe kumtunza vizuri, usikuwa mlevi.
You have read the scriptures. When God, the angel, came, he told the mother, the child that you deliver is a Nazareth. In order you to take good care of him, don't take wine.
Ni kumaanisha nguvu za Samson hazikukuwa kwa nywele, zilikuwa kwa utiifu wa neno la Mungu ambaye mama alikuwa nayo.
It means that the power of Samson was not in his hair. It was through the obedience of the word of God with the mother head. Amen.
Mtu wa Mungu, nisipotii Mungu, kutembea muoga wa Mungu, maombi ninayofanya haitakuwa na impact kwako.
Man of God, when I don't obey the Lord, to walk in the fear of the Lord, prayer that I'm praying will never have impact in you. Amen.
Hello.
Hello.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Ilipofika wakati wa Samson, Samson akakataa mafunzo ya wazazi.
When it is the moment of Samson, Samson rejected the teaching of the parents.
Vile wazazi walitii Mungu, Samson akakataa kutii Mungu.
The way the parent obeyed the Lord, Samson rejected to obey the Lord.
Na mwisho ya yote, Samson wakaua macho,
And the end of it all, Samson, his eyes were plucked out.
wakatoboa macho.
His eyes were plucked out.
Na kutoboa macho ni alama kubwa katika miandiko inayosema anodharau wazazi wake, kunguru itakula macho yake.
And this plucking of the eyes is a bigger sign in the scriptures that says, whoever despises the parents, the raven will eat up their eyes.
Ni miongoni mwa watu maono hawana nayo, hawana.
Is among people vision they don't have. They don't have a vision.
Kama hauna maono, angalia uhusiano wako na wazazi.
If you don't have a vision, look upon your relationship with your parents.
Methali
Proverbs
30 17.
30 17. Proverbs 30 17.
Kitabu ni cha Mithali mlango wa 30 mstari ndogo 17. Jicho la mtu amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaa
Watafanya nini?
Wataling'oa.
Ndio kwa haijalishi masomo unayo, haijalishi cheo unayo, haijalishi pesa unayo.
It doesn't matter how educated you are. It doesn't matter the title you have. It doesn't matter the money you have.
Mtu wa Mungu, acha nikuambie ukweli, usinitendee mema zaidi injapo haujatendea wazazi wako.
Man of God, let me tell you the truth. Don't do good to me when you don't do to your parents.
Tambua kwanza wazazi waliokuzaa, watendee mema bure, maono yako yatanolewa.
Respect and recognize your parents who bear you. Do good to me. Your vision will be plucked out.
Kunguru ni nini?
What was a raven?
Kunguru ni nyeupe, ni nyeupe. Eh? Manake unaona alama ya kunguru, kaweupe ya kunguru ni kadogo hapa tu.
It means that the sign of raven.
Ndio wale watu tunakutana nao.
These are the people we meet with.
Hii yote ni nyeusi, kaweupe ndio kale tunaona, lakini ni chombo ambacho wametuma kwa ajili ya kuiba maono.
All these are black. There is a little white, but it's a vessel that have been sent in order to steal your vision.
Ndio kwa maana uliona Samson, Delila alipokuja kwa maisha yake alionyesha kaiyo kakala ka white, lakini hii yote ni nyeusi.
That's why you saw Samson, Delilah, when he came to his life, he showed white, but all this was black.
Hello?
Hello?
Samson, upako usipokuwa na mipaka, usipoheshimu wazazi, ninakuambia upako umewindwa.
Samson, anointing. When you don't have, when you don't honor your parents, I'm telling you, anointing.
Utabaki unahubiri Injili, unavaa mapacho, nguo umerarua.
You remain preaching the gospel, wearing clothes which have been torn.
Ndio mwisho ya yote ninawalani.
At the end of it all, I'll curse you.
Kwa sababu hamtoe, ninawalani.
Because you don't give, I'll curse you.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout.
Malizia hiyo miandiko, malizia hiyo miandiko.
Kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila.
Watafanya nini?
Watalila.
Ndio kwa maana Samson,
That's why Samson,
mtu wa Mungu, inua mkono juu tufanya haya maombi.
man of God, raise your prayer, your hands up to make this prayer.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Kutokutii kwangu kumenisababisha leo nikuwe na maisha ya kujaribu, nikuwe na maisha ya kuzunguka, nikuwe na maisha ya kuombaomba, nikuwe na maisha ya machungu.
Every disobedience has caused me today to have the life of testing, life of going round, to have the life of being a beggar. I operate today in the name of Jesus.
Leo kwa jina la Yesu ninaomba Mungu rehema, muruma, anisamee, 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 anisamee kwa jina la Yesu.
I pray to the Lord, mercy, mercy, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me. Mighty name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Salimia jirani wako, mwambie jirani, tengeneza na wazazi.
Greet your neighbor. Tell your neighbor. Amend your ways with your parents.
Tengeneza na wazazi.
Amend with your parents. Amen.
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 Samson, mwisho ya yote, bado ya kutoboa macho, nguvu ya Samson ikaisha.
Samson, at the end of it all, after his eyes are plucked out, his strength ended.
Lakini Samson alipata nguvu tena, na hiyo nguvu aliyopata, macho ikakufa.
But Samson received another strength. And the strength he received, his eyes were dead.
Samson anaanza kujaribu, leo anazungukia huko, leo anazungukia.
He started trying, he cannot walk. He goes round this way.
Kuna watu anajaribu hiyo business, aishike, anajaribu hii, aishike, anaharibu ile uhusiano, aishike, anaingia hii nyumba, hii nyumba inajaa mapepo, silali vizuri, wananinyonga, nisitake mimi niende kuingia hii hii, ninasikia panya ni mingi, nimetoka.
There are people, they try this business, it cannot. They try another one, cannot. They destroy relationship, cannot. He enters in this house. This house is full of demons. I don't sleep well. I don't want. I'll go to enter. There are many rats.
Umeingia manyumba ya wenyewe na ingine umekimbia na madeni, na ingine wamekuachia.
You have been entered houses, and the others have been running away with debt. They have left the dead because your eyes are dead.
Kwa sababu gani? Macho imeua. Samson, macho imefanya nini?
Samson,
Imekufa.
the eyes are dead.
Sasa angalia, wewe ni mhuduma, wewe ni msomi, angalia wale unayoambia siri yako.
Now look, you are a minister, you are learned. Look at the one you share your secret with.
Angalia, msilaumu watu, msihukumu watu.
Now look, don't blame people. Don't judge people.
Kuna watu ambaye hawajitambui.
There are people, they don't know themselves.
Kwa hiyo mtu asipojitambua, usikuwe na shaka, anaweza kuwa maono yake ilikufa kitambo.
If someone does not know himself, don't have maybe his vision is dead long time ago.
Samson hakutafuta watu wakubwa kama yeye.
Samson never looked for people who are great like him.
Biblia inasema kwamba akaenda kuomba kijana ambaye ana jina.
The Bible says he went to ask a boy who does not have a name.
Angalia viwango vya watu unayotembea nao, ndipo tutajua maono gani unayo.
Look at the level of people whom you are walking with. That's when you come to know which vision you have.
Watu wa maono makubwa wanatembea na watu wa mambo makubwa.
People of great vision, they walk with people of great vision.